Asante sana Baba Askofu kwa kunipa nafasi kwa mara nyingine. Kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania na wale wote wanaofuatilia ukurasa wako Bishop Sylvester Gamanywa, lakini halikadhalika wale ambao wanasoma gazeti Msema Kweli kila wiki linapotoka. Swali la leo Baba Askofu linahoji: Askofu, kupitia tangazo la mwaliko wa kampeni yenye kauli mbiu ya hakuna lisilowezekana, je, ina maana sasa umeacha injili ya toba na kurejea tena katika maombezi dhidi ya magonjwa na matatizo sugu kama enzi zile za Temeke katika ukumbi wa PTA?
Kwa ni dhambi? Ni dhambi? Haya. No. Mnafuatilia mambo. Kwanza, kauli mbiu ya hakuna lisilowezekana neno la Mungu. Ni kauli ya malaika akimwambia Mariamu baada ya kumpa ujumbe mgumu. Mariamu akauliza itakuwaje? Akajibiwa itakavyokuwa kwa kuambiwa moja kwa moja hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hakuna lisilowezekana si maneno yangu, neno la Mungu. Hilo la kwanza. Lakini pili, hakuna lisilowezekana ndio utambulisho wa huduma yetu. Yaani hapa tulipo hapa, ukigugo kwenye Google Map kututafuta, tunatambulika kwa hakuna lisilowezekana. Yaani ulimwengu wa kimataifa unatutambua hivyo hapa kagugo. Ni utambulisho wa huduma yetu. Si unaona imeandikwa hapo? Jamani, ukiacha watu wanaosikia hapo radio, lakini Shalom TV Tanzania na Facebook, hiyo hapo. Ya kwanza kabisa, hakuna lisilowezekana. Sasa labda nijibu kuelezea kwamba kauli mbiu ilitokana na nini. Mimi hakuna jambo lolote ninalolifanya au nililowahi kufanya ambalo halitokani na maono niliyopewa na Kristo live mwaka 1984 nikiwa juu ya kilele cha mlima unaoitwa Kwakoko Same katika mfungo wa siku 28. Siku ya tano nilikuwa nalala pangoni mlimani nikimuiga Yesu aliyeenda nyikani. Ila wewe sijui ukafanya hivyo. Na wakati huo siku ya tano nilipokea kama Sauli alivyokutana na Kristo akasikia sauti yake, ndivyo ilivyotokea kwangu. Mimi sikuanguka kwa sababu nilikuwa nimelala. Lakini nuru ile ile na sauti ile ile. Kwa sababu nilikuwa nimeenda kule, ulikuwa ndio kipindi ambacho makanisa yote yalikuwa na migogoro ya kiuongozi, mengine na kesi mahakamani, mengine polisi na kila mahali. Hata kanisa ambalo nilikuwa ninatumika, ninasali, nayo lilikuwa limepasuka mara mbili kwa sababu ya migogoro ya kiuongozi. Kwa hiyo nilichanganyikiwa, sikukubali kwenda upande wowote. Ndio nikapanda huko mlimani kumuuliza Mungu kwamba sasa nikutumikie wapi? Niende upande huu au niende upande ule? Ile siku ya tano ndiyo sauti ikasema waziwazi na nuru ikamulika nilipokuwa nimelala kwamba utanitumikia Katika huduma yangu mwenyewe. Hiyo kwanza ilinifanya nishtuke na kuhamasika, lakini nilifurahi kwamba kumbe uamuzi niliofanya wa kutokuwa upande wowote nilikuwa sahihi, ila nilikuwa sijui sasa kama siko upande wowote nifanye nini. Ndio nikapewa hayo maono, utanitumikia katika huduma yangu mwenyewe. Lakini wakati huo huo sauti ikaongeza, ilikuwa kama siku ya 12, 12, 13, nikusanyie kanisa langu lililotawanyika. Yaani ni kijana, sijaoa, sina cheo kikubwa katika dini, naambiwa nikawaendea hao wakuu wa dini hizo zinazogombana niwaambie waache. Sasa ninasema kwa haraka, kwa kifupi tu, ilinichukua miaka 8 kutekeleza agizo moja tu kati ya maagizo kama 7 niliyopewa, kwa sababu unapopewa maono ni ufunuo mpana, lakini katika maono hayo Mungu huwa anatoa assignment moja baada ya nyingine ya utekelezaji. Kwa nilianza na maono kwa kutekeleza kwanza hii kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kutoa pepo kwa vijana mashuleni. Mwaka wa 9 ndio nikapata sasa assignment ya kuanzisha chombo cha upatanishi cha umoja wa viongozi wakuu wa makanisa ya Kipentekoste, ambayo kulikuwa na migogoro ambayo imekuwa sugu, na serikali ikaruhusu nikisimamia na kukianzisha, na nikapewa assignment ya kusuluhisha migogoro yote iliyokuwa mahakamani na iliyokuwa polisi. Na ilichukua kama miaka 5-6 hivi kusuluhisha migogoro hiyo. Hiyo ilikuwa ni assignment nyingine. Sasa baadaye mwaka 2003 ndio nikapewa assignment nyingine. Hiyo hasa nataka kujibu swali lako kuhusu kauli mbiu ya hakuna lisilowezekana. Hiyo assignment ilikuwa baada ya kuanzisha kile chombo, nilikiongoza kwa muda wa miaka 14. Kuna mambo ambayo Mungu alitaka yafanyike ya kiroho, lakini hayakufanyika. Kwa hiyo nikamuuliza Mungu, vipi, mbona ulisema na hili litafanyika, mbona halijafanyika? Akasema tena, chumvi ikisha kuharibika itiwe nini hata ikolee. Nikashtuka. Kwa hiyo una maana gani Mungu? Akasema ni wakati wa kutia divai mpya kwenye viriba vipya. Hizo ni assignment. Ni assignment. Basi ya kwanza ilikuwa ni kutangaza kampeni ya kuleta watu milioni 1 kwa Yesu, ambayo ilizinduliwa 2003 mwezi Mei tarehe 9, ilikuwa ni Ijumaa. Ndio hiyo iliyokuja na hakuna lisilowezekana. Katika kipindi cha miaka 4 watu 2,400,000 walihudumiwa kwa kuombewa na kutubu na kujazwa Roho Mtakatifu. Na watu 7,000 walishuhudia kupokea miujiza ya uponyaji pamoja na kufunguliwa katika pepo wabaya. Hizo ni shuhuda zilizohakikiwa na zilitoka katika chombo chetu cha Wapo Radio wakati huo. Sasa 2008 ndio nikaweka mpango mkakati wa miaka 20 wa kuweka divai mpya katika viriba vipya ambao tunaendelea nao mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ninaposema hakuna lisilowezekana, ninaposema turudi katika Kumhubiri Kristo pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake ninaendelea katika maono yale yale ya mlima kwa koko. Asante sana.